Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? KalonzoMusyoka ameweza kuachwa nje ya kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha juu huku chama cha Azimio kikimpigia debe mtu mpya. Imeibuka kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wake Raila Odinga hatimaye umemchagua KennethMarende kuchuana naye seneta mteule wa Bungoma Moses Wetangula katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha spika wa bunge la kitaifa. Inaelezwa kuwa Azimio la Umoja ilikuwa Jumamosi inapanga kuwaandikia wabunge wake wote waliochaguliwa kuhusu uamuzi wa kumuunga mkono aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa KennethMarende bunge litakapokutana wiki ijayo kwa kikao chake cha kwanza. Katibu mkuu wa Azimio na mbunge mteule wa Suna Mashariki Junet Mohamed alifichua kuwa uamuzi wa kumpata KennethMarende ulifikiwa baada ya mashauriano mapana na washirika wa muungano. Awali, KennethMarende alikuwa anawaniwa kuwania spika wa seneti huku kiongozi wa chama cha Wiper KalonzoMusyoka akipigiwa upatu kuwania kiti cha bunge la kitaifa. Hata hivyo, hatimaye Kalonzo alikuwa ameachwa nje huku Azimio ikitua kwake KennethMarende. Nikirejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Nation Africa, Junet Mohamed alisema hivi: Azimio la Umoja One Kenya Coalition has decided to front KennethMarende as our candidate for the National Assembly Speaker. We have decided to go for someone who has been tried and tested, someone who understands the operations of the parliament. Junet alieleza zaidi kwamba watawasilisha taarifa hiyo kwa wanachama wote wa Azimio kufikia Jumatatu tarehe 5 Septemba. Junet aliongeza kuwa washirika wote wa muungano wa Azimio akiwemo kiongozi wa Wiper KalonzoMusyoka walikuwa wanafahamu kwamba KennethMarende alikuwa ametanguliwa kuwa spika wa bunge la kitaifa. Hata hivyo, katika makubaliano mapya, maelezo yanasema kuwa chama cha Kalonzo cha Wiper kitatoa mgombeaji wa kiti cha naibu spika wa bunge la kitaifa. Zaidi ya hayo, mgombeaji wa spika wa seneti ya Azimio atapigiwa upatu kutoka Pwani. Kwa upande mwingine, muungano wa Kenya Kwanza wake William Ruto ulikuwa umeamua Moses Wetangula kuwa mgombeaji wa kiti cha spika wa bunge la kitaifa na aliyekuwa gavana wa Kilifi Amason Kingi kama mgombeaji wa spika wa seneti. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media. Karibu.